Mtazamaji, kwa upande wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara ni kwamba miongoni mwa michezo itakayokuwa kivutio kwa mashabiki wa kandanda nchini ni pamoja na mechi itakayofanyika Dar es Salaam kati ya Azam FC dhidi ya Simba, Mbeya City dhidi ya Prisons itakayopigwa mjini Mbeya, na mjini Morogoro kuna mechi kati ya Mtibwa Sugar na Kagera Sugar. Mecky Maxime ambaye ni kocha wa sasa wa Kagera Sugar, huyu hapa anazungumzia maandalizi kuelekea mechi hiyo.
Kwanza tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tupo tunaendelea na mazoezi vizuri, nao vijana wapo wanajitahidi. Pamoja mwaka huu tuna timu damu changa sana, mmoja wa timu yetu ni mpya, lakini hiyo isiwe sababu ya sisi kunani, tunatengeneza vijana vizuri na mimi naamini tutaleta ushindani katika ligi. Na tunajua Jumamosi tuna mchezo na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar tunafahamu ni timu nzuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri, experience, ina kocha mzuri, unaona. Mimi nilikuwepo pale, nimetoka, lakini sasa hivi niko Kagera Sugar. Kwa hiyo kikubwa sasa uzuri wao inabidi na sisi tujiandae vizuri ili tuende tukapambane nao tuweze kupata ushindi. Hicho ndio kikubwa.
Na mtazamaji, tukiachana na kocha Mecky Maxime, sasa tugeukie mkoani Mbeya ambako mwanamichezo wetu Rose Chapewa alitembelea kambi za mazoezi ya wapinzani katika mji huo Mbeya City na Prisons, ambapo alifanikiwa kuzungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu hizo.
Akizungumza na michezo ya Channel 10 kwenye viwanja vya Sokoine wakati timu hiyo ikiendelea na maandalizi ya mtanange huo dhidi ya mafande wa magereza Tanzania Prison, mwalimu wa Mbeya City ama watoto wa Green City wagonga nyundo Kina Phiri anajigamba kuwa timu yake ni nzuri na ina uwezo mkubwa ikiwa ulingoni.
We know that we played last weekend against Azam, and we didn't win the game. We lost the game 2-1. But the way the boys played, I think the team has improved quite well. We were not supposed to lose that game, but football is a game of mistake.
Safari hii tunajiandaa vizuri kuweza kupata pointi 3.
Michezo ya Channel 10 ikapiga hodi kwenye viwanja vya mafande wa magereza ambapo mwalimu wa mafande hao Abduli Migange akasema hawezi kuwabeza watoto wa Green City maarufu kama Mbeya City, akidai ni timu nzuri na kwamba dakika 90 ndiye hakimu wa mwisho.
Na Mbeya City si mchezo mwepesi kama unavyosema, hii ni dabi ya Mbeya na ni mechi ngumu kwa sababu mimi nishawahi kukaa Mbeya, nishawahi kuwa na timu ya Mbeya City, nafahamu, na sasa hivi niko Prison, najua timu ya Prison. Kwa hiyo ni mechi ngumu, si mechi ya kutabiri, tungoje tuone dakika 90.
Kwa kikubwa tunaomba mashabiki wote wa Tanzania Prisons pamoja na wadau wote wa mpira watuunge mkono, na tunaamini kabisa kwamba tunaweza tukafanya vizuri.
Septemba 17 hiyo Jumamosi, mafande wa magereza Tanzania Prison na Mbeya City wote watoto wa familia moja watamenyana kwenye viwanja vya kumbukumbu ya Sokoine, wote wakiwa nyumbani. Nikiripoti michezo ya Channel 10 kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Asante.